Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu Rais, Mheshimiwa Waziri Mwakyembe, Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi, wateuliwa wa leo. Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais, na mimi nishukuru kwa niaba ya Ofisi ya Waziri Mkuu kuweza kushiriki katika tukio hili muhimu. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ameeleza vizuri majukumu ambayo tume yetu ya uchaguzi inayo kikatiba. Lakini la pili, nipende tu kueleza kwamba nadhani unafahamu kwamba Tume ya Uchaguzi iko chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa kama sisi tunatakiwa kuratibu na kusimamia, na tuna imani kwamba mtatekeleza majukumu yenu kama ambavyo mmekasimiwa katika katiba, lakini kama ambavyo Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla ina matarajio makubwa. Lakini la pili kubwa, kuhakikisha kwamba mnaendelea kusimamia uboreshaji wa daftari kwa umakini mkubwa, kuhakikisha kwamba kweli wale wote watakaoandikishwa katika daftari kweli wana sifa zinazostahiki na hakuna watakaoingizwa ambao hawana sifa hizo. Lakini Mheshimiwa Rais, la pili, kwa mteuliwa mpya mkuu wa itifaki, na wewe pia unayo majukumu makubwa ya masuala ya kidiplomasia na si wengine katika mawizara yetu ambao tumekuwa tuki interact na mabalozi na balozi mbalimbali. Tuna jukumu kubwa pia la kushirikiana nanyi kupitia ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje, na tunakutegemea sana. Miongozo utakayotupatia na kuhakikisha kwamba kweli wale ambao wanakuja kutuona ni wale tu ambao kweli wameshawasilisha note verbale na wamepitia taratibu za kidiplomasia kama ambavyo kuna mwelekezo kule wa Vienna Convention pamoja na nyaraka mbalimbali za nchi. Lakini tukuhakikishie tu kwamba kwa mujibu wa ofisi ya Waziri Mkuu na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Jenista na makatibu wakuu, tutawapatia kila aina ya ushirikiano wa dhati kuhakikisha kwamba mnatekeleza majukumu yenu ipasavyo. Lakini zaidi tuwapongeze sana. Mheshimiwa Rais ameonyesha imani kubwa kwenu, msimwangushe na msiangushe serikali. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.